My fellow Kenyans, wanasema hakuna kitu kibaya kama kukamua maziwa ng'ombe mwenye haumlishi wala haumnywishi. Yaani kama ng'ombe hauwezi ama hauna uwezo wa kuipa chakula wala hauna uwezo wa kuipa maji inywe maji ili itosheke, ndio ikamue upate yale maziwa ili ya kufaidi, basi utakuwa waidhulumu ile ng'ombe. Na it's the same thing ambayo ina happen in Kenya sasa, ya kwamba sahii maisha ile ambayo iko Kenya, kila mtu maisha imempiga, kila mtu yalalamika na maisha, na kila mtu kufikia sahii hakuna hata mtu mmoja ambaye yasifia. Kila mtu sahii ni msemo wa kwamba afadhali ya jana ama bora ya jana ama bora maisha yalivyokuwa jana kuliko ya leo. Hakuna siku hata moja ambayo Mkenya wa kule chini amesimama akasema kwamba nashukuru sahii nasaidika kutokana na hii serikali ya sasa. Alafu sasa ndio mtu anakuja baadaye anakuja na mnyama unaitwa finance bill. Sasa maisi, mimi kitu ambacho nataka kusema ni hivi. Ukiona Mkenya, nageregelea mara pili, ametoka barabarani ana protest ama anaandamana barabarani bila Raila Amolo Odinga kuwa kwenye barabara ama kuconvince watu waende barabarani ili waandamane, jua ya kwamba ipo shida na hiyo shida lazima itatuliwe. Kama tunavyojua ama kila kitu ambacho tunajua Kenya, wengi wetu ni kwamba mtu ambaye sana sana anakuwa criticized na government ya kwamba ndio anaharibu watu waingie barabarani ili kufanya mgomo ama kufanya maandamano ni Raila Amolo Odinga. Sasa ukiona Raila Amolo Odinga amenyamaza, lakini bado watu wa ngazi za chini wanasimama na kuenda barabarani na kuandamana ama kuongelelea kuhusu hili jambo na kukataa na kusema ya kwamba hili jambo litawaumiza, ujue kuna shida mahali na hiyo shida yafaa kutatuliwa. So watu wengi sana wamekuja wakawa wanauliza what is finance bill ama what is this animal called finance bill. Sasa bana, nataka nikufahamishe tu kwa ufupi ama kwa kidogo, kwa sababu I'm very much sure there are those people who came to me and asking me that KG, mbona hufanyi hizi video za kuhusu hii finance bill ambao watu wanaongelelea kuhusu Kenya? What is this that people are fighting for? Ama ni kitu gani hichi ambacho watu wanang'ang'ania ambacho sisi hatukifahamu? As a finance bill ni act ama ni ugeuzi fulani ambao kuna watu ambao wanashikilia finance department ambayo iko Kenya, ambao wanakuja kwa pamoja wanaketi na waamue, ambao iko each and every year, tunasema each and every year ina financial year of which wanakuja wanaketi na wanaamua, wanafanya budget ambayo itaweza kuendesha nchi, na hiyo budget ambayo itaweza kuendesha nchi kuna vitu ambavyo vinageuzwa kwenye ile kitu ama kwenye ile budget ama kwenye ile act ambayo ndio hiyo ambayo wanaita finance bill. Na hivyo vitu kwa kizungu hapo wameandika in taxes, government expenditure na government borrowing na revenues ambazo government itachukua kutokana kwenye ama kutoka kwa wananchi. Sasa tukianza kuongelea kuhusu taxes, wanasema kwenye hii act ama finance bill lazima wa change taxes, of which watu huwa wanatarajia ya kwamba zile taxes zishukishwe chini kulingana na yale maisha ambayo yako sahii Kenya ni magumu. Watu wengi sana waliposikia kwamba kuna financial year inakuja ambayo ni 2024, wakajua wazi ya kwamba finance ikishatengenezwa taxes zitashukishwa chini ndio tupate product zetu kwa bei nafuu at least, kwa sababu haya maisha ambavyo yako tunaendana na ile financial ambayo ilitengenezwa kitambo, yani ile finance bill ambayo ilitengenezwa before yenyewe mpaka sahii, na ile target walioiweka mpaka sahii haijatimizwa, ama inawapa ugumu wale watu wa KRA kucollect ile pesa ambao walikuwa advised kulingana na ile budget iliyokuwa collect, wameshindwa kucollect hiyo pesa. So sahii watu wengi walitarajia kwamba hizi taxes ambazo zitaletwa sahii kutoka na hii finance bill ambayo inaletwa 2024 zitapunguzwa, lakini matarajio yao yalikuwa tofauti. Hiyo kitu imepandishwa, yani taxes zimepandishwa kutoka na pale zilipokuwa, ambapo tayari mwananchi alikuwa hawezi kuzimanage, sasa hizi zimepandishwa juu. Ndio pale tunasema kama ng'ombe hauilishi, ni vipi unataka kuikamua maziwa? Government expenditure, yani zile expenditure ambayo serikali ambayo ni serikali ya Zakayo ya Ruto, William Samoei Ruto, ile serikali yake, zile pesa ambazo atatumia kulingana ama kutokana na zile taxes ambazo mimi na wewe kama Mkenya tutakuwa tunazitoa kwenye serikali, expenditure zake zimekuwa analyzed kwenye ile financial bill. Hivi tume break down na ile expenditure ambayo ilikuwa before, yani yale matumizi ya pesa ya serikali, government expenditure ambayo ilikuwa tunaiongelelea hapa, Government expenditure, nataka nieleze tu kwa ufupi, uanze kuangalia vile ambavyo government ama ile serikali ya Kenya inavyotumia pesa, ambazo zile pesa ni kutokana na ushuru ambao mimi na wewe ndio tunaonekana wajinga, tunatoa ule ushuru wetu, alafu ule ushuru unatumika na serikali visivyokuwa vinastahili. Kama acha tuchukue mfano, nafikiri wengi tunamjua marehemu ambaye alikuwa rais wa Tanzania, Magufuli, Dr. Magufuli. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Dr. Magufuli ni mmoja wa rais ambao walikutokea East Africa, ambao kwenye hatma yake ya kuwa rais, yani ile miaka yake aliyokuwa rais toka apishwe, hakuwahi toka nchini Tanzania kwenda uzunguni hata mara hii, hata mara moja, ati atoke Tanzania asafiri ende nchi nyingine, hakuwahi. Na the same ni rais ambaye hakuwahi itisha mkopo kwa nchi yoyote akiwa madarakani, hakuwahi. Guess what happened? Walikuwa wanatumia ule ushuru ule ule ambao uko pale ndani, na aliye rais pekee ambaye alikuwa mkali sana kwa kufanya nini? Kwa kutuhumu hata watu ambao wako kwenye chama chake, kwenye serikali yake, ambaye atamuona anaenda against sheria zake. Na sheria zake ngumu kubwa ilikuwa ni sheria gani? Ya uibaji wa pesa. Akishajua wewe tabia yako ni ya corruption, kuibia pesa wananchi, ama kufanya hivi na hivi figisu figisu ili mwananchi aumie, Magufuli hakuwa tayari na hiyo. Na watu wengi sana walitarajia labda Ruto akiwa pale kwenye uongozi hiyo ndio itakuwa tabia, lakini sasa imekuwa sivyo. Rais wetu ni yule ambaye yatumia pesa zetu sisi na kuzisafiria, kuzifanyia project ambazo hazifaidishi yule mwananchi ambaye yuko chini. Alafu leo hii unaambiwa kwenye hii finance bill kuna pesa kadhaa ambayo imetengwa, na ni pesa nyingi, tunaongelea kuhusu billions of money ambayo imetengwa kando kwa sababu ya government expenditure. Na hivyo hivyo hizi government expenditure ambazo naziongelea hapa ni something like building roads, kitu kama hicho, watu ambao Mombasa, watu wa shule, kujenga mashule, kujenga sijui zile vitu ambavyo vinafanywa na ile national government kule chini, of which vingi vyao havifikii yule mtu ambaye yuko kule chini. Na hii pesa ambayo imetengwa na hii serikali kwa sababu ya hii government expenditure, utapata hii pesa haitatumika yote kufanya vile vitu ambavyo vimekuwa analyze pale ambavyo vitafanywa. Nyingi ya hii pesa itaingia wapi? Mfukoni kwa mabwenyenye, na hautasema chochote. Let's go on about government borrowing. The same government ambayo iliapishwa Rais Ruto na Gachagua, hatutageuza mtu yoyote wala hatutatoa mtu yoyote. Hao wawili wote walipoapishwa walituahidi, ama before hata waapishwe, walipokuwa wanatafuta kura walituambia ya kwamba hawatawahi omba deni lolote, kwa sababu tayari Kenya sahii iko na deni ambalo liliombwa na Uhuru Kenyatta. Na hivyo basi tageti yao hao walituambia ni waingie kwenye madaraka na watumie ule ushuru ambao watauokota kwa Wakenya, na watumie ushuru huo huo kuendeleza ama kushughulikia maisha ya mwananchi wa Kenya kwa kila siku, na wala hawataiomba madeni nje ya nchi. Sasa hii what is going on? Tunadaiwa mpaka China sasa. China is about to take over Mombasa port. Kwa sababu gani? Ya deni ambalo liko, ambalo limewekwa kutoka na Uhuru. Ruto naye ameingia pia ameweka deni lake, na hili deni tutalilipa mimi na wewe. Hata Ruto leo atoke kwenye uongozi, bado still hili deni litabaki pale pale, na litalipwa na nani? Mkenya halisi. Kama si mimi ni wewe, kama si wewe ni mtoto wangu ama mtoto wako ama mjukuu wako ama mjukuu wangu. Watakuja watalipa hili deni, haliepukiki. La sivyo Kenya itauzwa, kila mtu achukue ratio yake. That's it. Let's talk about revenues. Revenue ni ile pesa ama ile pesa ambayo KRA, Kenya Revenue Authority, wanaiokota kutoka na kwangu na kwako. Na hapa ndo kwenye kizaazaa, in a way that kila mtu kufikia sahihi yaogopa kufungua biashara. Kale ka biashara kadogo ambako labda mtu alikuwa yafikiria yuweza akafungua akapata mokoto. Kabiashara kale ambako mtu alikuwa yajua wazi kabisa nikifungua nitapata mokoto, yashindwa kufungua. Hata kufungua duka lako la nyumbani, kufungua kuuza viazi kwenye sehemu kwa bala, kwa sababu lazima ukate leseni. Hiyo leseni ukikata, labda utauza vile viazi kwa miezi 3 ndio ulipe hiyo leseni. Kale kaduka ambako watakuweka mtaji wa 100,000 tu hapo, utambue ulipe sijui 30,000. Niambie leseni. That's why at the moment as we are talking sahi, kitu kama Uber, application ya Uber ama ile watu wa Uber sasa wanaanza kutoa. Kuna investors wengi ambao walikuwa wapo ama walikuwa wanatarajia kuenda Kenya sahi wana divert.
Waenda zao Tanzania. It's better, wanasema afadhali tuende tukauliwe na Mama Samia kuliko kuuliwa na Ruto hapa, kwa sababu kila kitu ni ushuru, kila kitu ni ushuru, in a way that paka content creators ambao walikuwa wanajitegemea wenyewe, walikuwa hawajaandikwa kazi na mtu yoyote, wapate maokoto. Sasa hivi wameambiwa kuna pesa kadhaa lazima wazitoe ili zinyonywe na serikali ya Ruto. So kila kitu sasa hivi inkuadili, yani tunasema hivyo. Kuna mtu ambaye alikuwa yasema kila kitu imekuwa dili Nairobi mpaka kuu, sitaki kumalizia hapo, kwenda chooni ni kuadili pia lazima ulipie. Guys, hizi ni vitu ambavyo vinaendelea nchini na watu wengi wamenyamazia, hawataki kuongea ukweli. Alafu napata wale wabunge ambao tuliwachagua sisi wenyewe wananchi, ndio wabunge ambao instead waende pale juu kwenye bunge watetee mwananchi wa chini, imebidi sasa wanaenda bunge kutetea bwenyenye wao ama kutetea mdosi wao. Sasa hii mtu pale bunge anatetea ile hoja ya finance bill kulingana na ule mrengo ambao yuko. Unapata yule kama yuko UDA anaangalia bosi wangu ya UDA amesema nini, so akifika pale anaongea kulingana na vile ambavyo bosi wake wa UDA ambao ni Ruto, this William Samoei Ruto, president wako, alimwambia nini yule mbunge wako. Hataki kujua wewe ambao uko chini ulimpigia kura ulimtuma nini kule juu, kwa sababu mwananchi ndio ana nguvu siku zote. Kama mwananchi ana nguvu siku zote, mbunge wako anafaa kusikize wewe, ndio enda akatoe malalamishi kule. Lakini kwa sababu bosi wake amemwambia enda ukaunge huu mswada na upige kura yako yes, hata kama ule mswada ni mbaya vipi, ataenda pale akapiga kura yake yes. Ukienda kwa upande wa Azimio na UDA, nao pia na Azimio, ODM na hiyo chama vingine vya Azimio, kwa sababu mabosi wao wamewambia pingeni huo mswada, wataenda wataupinga. So sasa hii imekuwa sasa ni bwenyenye, ataenda atasema pale ya kwamba mimi nataka hivi ama mimi sitaki hivi. Guys, tunaelekea pabaya sana, tunaelekea pabaya. Na ukiangalia wale ambao wanajaribu kusimama at least kupaza sauti na kukataa huu mswada hadharani, kuongelelea, ndio watu ambao wananyamazwa kupitia njia moja au nyingine. Watachukua njia zozote zile ili wanyamazishe wale watu ambao wanajaribu kutetea Wakenya kutokana kwenye huu mswada. Guys, nataka mketi chini mufikirie kile kitu ambacho kinaendelea na makule ama ile njia ambayo tunaenda. Narejelea tena niseme ya kwamba hakuna venye unaweza taka kukamua ng'ombe maziwa ili wewe ufaidike na yale maziwa kutoka kwenye ng'ombe, wakati huyo ng'ombe haumlishi, haumpi nyasi, wala haumpi maji ya kunywa, wala haumpi madini yoyote ambayo yatamfanya yeye na maziwa. It's the same thing sisi wananchi wa Kenya pia hakuna vile ambavyo tunatafutiwa kazi ama tunatafutiwa njia ya kupata maokoto, lakini mwisho wa siku bado yule mtu ambaye yuko kule juu anarudi tena baadaye anataka kutunyonya na hataki kujua pesa zitapatikana wapi, ili mradi yeye apate zile kitu ambacho yakitaka. Vile vile basi nitasema ama nitamalizia na kusema kwamba anayelala na shibe hajui anayelala na njaa, na siku zote wale ambao kule juu hawajui hata bei ya bidhaa ambazo mimi na wewe tunanunua kila siku dukani. Sasa mtu ukimwambia bei fulani imepanda kwa shilingi 2 ama shilingi 3, yeye anaweza kukuchekelea akakuuliza kwani hiyo ni ghali? Hajui ya kwamba ile kitu kitambo pesa yake labda ilikuwa ni shilingi 10, saa hii shilingi 10 imekuwa haina value tena Kenya. Guys, ajua mko na mengi na mimi niko na mengi, nikiendelea kuongea hapa nitamaliza mpaka masaa 4 5. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.